Yaani sadaka ya Ibrahimu aliyoitoa ilifanya achilie urithi kwa vizazi vingine mpaka mataifa. Na ndio maana ukisoma Wagalatia sura 6 anasema sisi tu uzao wa Ibrahimu, tunarithi baraka kutoka kwa Ibrahimu, yeye ambaye alitoa sadaka ambayo ilikuwa inatengeneza utajiri wa vizazi na mataifa. Kwa anasema kwamba kwa sababu hukunizuilia mwanao kubariki, nitakubariki, alafu watoto wako nitawazidisha, lakini pia watamiliki mlango wa adui. Na ndio maana nilikwambia usiwe na kuandika ama kumlazimisha Mungu kwa sababu umetoa sadaka basi akufanyie hiki na hiki na hiki na hiki. Ibrahimu angesema kwa sababu unaniambia nitoe sadaka basi nifanyie hiki, inawezekana hizi baraka za paka wajukuu asingezipokea, paka mataifa asingezipokea, paka kuitwa baba imani asingepokea. Japo amekufa, lakini watoto wake wakaja kusaidiwa na Mungu, hawakupita kwenye ugumu. Muulize Isaka. Isaka alienda mahali, hiyo sura 26, alienda mahali nchi imekuwa kame, hakuna kinachoota kipindi hicho, mvua hazijanyesha, akataka kutoroka, akatafuta maisha mahali pengine, asema hii hali sio nzuri. Mungu akamtokea usiku, niliweka agano na baba yako, niliapa ya kwamba sitakusahau, sitakuacha, panda hapa hapa, mimi nitakubariki. Sadaka aliyotoaga huko leo inakuja kumtokea mtoto wake na msaidia. Kuna sadaka ambayo tunaita inaweza ikakomboa kizazi, ni kulingana na imani uliyopeleka kwa Bwana. Ndio maana nikutajia mambo muhimu sana. Kwa sadaka na matokeo yake ndio haya. Mungu anapokuja kupokea ile sadaka, anaangalia pia moyo wako. Bwana asifiwe sana. Anaangalia nia yako, anaangalia imani yako, anaangalia namna gani umeenda mbele za Bwana. Hapo anasema haya, kama umepata nafasi ya kuuliza unaweza ukauliza, kaulizwa akakwambia. Lakini Ibrahimu alipoenda kutoa sadaka wala hata hakuuliza utanifanyia nini. Katoa. Lakini hata alienda kutoa sadaka Suleiman, alipoenda Mungu hata hakumwambia kwamba mimi Mungu utanifanyia nini. Mungu ndio akabidi atengeneze njia. Kwa hiyo kanuni ya sadaka unapoenda kutoa inaenda kukutanisha na Mungu.